Talo ni tamko la Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa katika huduma za usafiri wa umma ili kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi cha Corona. Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kuwa kufuatia taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tarehe 29 Februari mwaka huu 2020 na tarehe 16 Machi mwaka huu 2020 kuhusu mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi cha Corona ambao umeripotiwa kuanzia Wuhan, China na kusambaa kwa haraka katika nchi nyingi duniani. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia huduma za usafiri wa umma kwa njia ya barabara, reli, maji na anga imeona kuwa ni vyema itoe maelekezo katika maeneo inayoyasimamia. Lengo la taarifa hii ni kuwawezesha watumiaji wa huduma za usafiri kuchukua hatua za tahadhari na za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu, hasa ikizingatiwa kuwa tayari ugonjwa huo umeshaingia nchini. Ndugu wanahabari, ugonjwa huu kwa mujibu wa maelezo ya Waziri wa Afya huenezwa kwa njia ya majimaji yatokayo wakati mtu mwenye ugonjwa anapokohoa au kupiga chafya, kugusa majimaji yanayotoka puani, yani kamasi, na mdomoni, mate, kugusa vitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu aliyepata maambukizi ya ugonjwa huo au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye virusi vya ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya Corona. Kwa mantiki hiyo, imeshauriwa kuwa tahadhari kubwa ichukuliwe kwenye maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Baadhi ya maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu ni pamoja na kwenye vituo vya huduma za usafiri kama vile viwanja vya ndege, stesheni, vituo vya mabasi na bandarini. Maeneo mengine ni ndani ya vyombo vya usafiri kama vile mabasi, zikiwemo daladala na yale yaendayo mikoani yanayokwenda mwendo mrefu, treni, meli, vivuko na ndege. Ndugu wanahabari, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Afya kuhusu kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu, inaagiza hatua zifuatazo zichukuliwe katika maeneo inayoyasimamia hususani ya usafiri wa umma. Moja, makampuni ya mabasi yaangalie uwezekano wa kuwa na vituo vingi maeneo mbalimbali ya mijini kwa kukatia tiketi ili kupunguza msongamano katika vituo vikuu vya mabasi. Baada ya kufungua vituo hivyo, iwatangazie wananchi. Aidha, serikali ipo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya kielektroniki ambao utapunguza kwa kiwango kikubwa mikusanyiko ya watu katika vituo vya kukata tiketi. Tunaomba sana ushirikiano wa wadau katika kufanikisha azma hii ya serikali. Mbili, tunashauri abiria wanaosafiri kwa mabasi ya masafa marefu Wasisindikizwe na watu wengi ili kupunguza msongamano katika vituo vya mabasi. Tatu, ninaiagiza LATRA ndani ya siku 3 kukutana na halmashauri za majiji na miji ili kuweka utaratibu utakaodhibiti wingi wa watu katika vituo vikuu vya mabasi ya masafa marefu. Nne, wamiliki, madereva, makondakta na abiria wa mabasi wahakikishe wanatumia vitakasa mikono, hand sanitizer, mara kwa mara, hususan baada ya kushika nyaraka au maeneo yanayoweza kuhifadhi virusi vya Corona. Hii ni pamoja na pale wanapofanya makabidhiano ya fedha, tiketi, mizigo au kushika sehemu mbalimbali. Tano, naagiza LATRA kwa ushirikiano na wataalamu wa afya, Shirika la Viwango Tanzania pamoja na wadau wengine wakae ndani ya siku 3 ili kushauri idadi ya abiria watakaoruhusiwa kusimama katika mabasi ya mijini, yani daladala, na mabasi ya mwendokasi. Aidha, madereva na makondakta wazingatie idadi ya abiria wa kusimama kwa mabasi ya mijini, yani daladala, kama itakavyoshauriwa na wataalamu hao. Sita, Shirika la Reli Tanzania pamoja na Shirika la Reli la Tanzania na Zambia wahakikishe kuwa kunakuwa na vitakasa mikono, hand sanitizer, za kutosha katika stesheni pamoja na ndani ya treni kwa matumizi ya wasafiri na wafanyakazi kama ilivyoagizwa na Waziri wa Afya. Aidha, watenge vyumba maalum kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi wa ziada wale watakaoshukiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo. Saba, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege wahakikishe kunakuwa na vitakasa mikono, hand sanitizer, za kutosha katika maeneo ya bandari na viwanja vya ndege kama ilivyoelekezwa na Waziri wa Afya kwa ajili ya matumizi ya wasafiri, wateja pamoja na wafanyakazi wao. Aidha, watenge vyumba maalum kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi wa ziada wale watakaoshukiwa kuwa na dalili za ugonjwa huu. Nane, ninaiagiza LATRA, TASAC, TPA, TAA na TCAA washirikiane na wataalamu wa Wizara ya Afya kuandaa matangazo na kuweka utaratibu wa kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi kwenye vituo vya mabasi, malori, reli, bandari, vivuko, viwanja vya ndege pamoja na ndani ya mabasi, treni, meli, boti na vivuko. Matangazo hayo yawe katika mfumo wa vipeperushi, mabango, sauti na picha. Tisa, namba za simu za mawasiliano zilizotolewa na Wizara ya Afya ambazo ni 0800 11 0124 na 0800 11 0125 kwa ajili ya kutoa taarifa ya uwepo mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa na ugonjwa huu zibandikwe ndani ya vyombo vyote vya usafiri katika maeneo yanayoonekana kwa urahisi na kwenye vituo vya treni, bandarini, vivuko na viwanja vya ndege.
10 na mwisho, naiagiza LATRA, TASAC, TPA, TAA na TCAA ishirikiane na wataalamu wa Wizara ya Afya pamoja na wamiliki wa vyombo vya usafiri kuweka utaratibu wa kupulizia dawa ya kuua wadudu katika vyombo vya usafiri.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.